Yesu alikuwa na mwili wa kibinadamu na tunaambiwa kwamba alikuwa anatoka katika utume kule Kapernaumu. Manake alikuwa amechoka kimwili na walikuwa wanavuka kwenda ng'ambo ya pili ya bahari ya Galilaya kwa ajili ya kuendelea na shughuli za kuhubiri, kutakasa na kuponya. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba alikuwa amechoka kimwili. Kwa hiyo alishikwa na usingizi akapumzika. Lakini kulala kwake kulikuwa ni kulala kimwili, lakini kiroho alikuwa macho. Wakati mwingine katika maisha tunafikiria kwamba Mungu amesinzia, Mungu hatusikii, Mungu ametega sikio lake mbali, hasa tunapokuwa katika matatizo. Tunalaani wakati mwingine, huyu Mungu yuko wapi? Kwa nini Mungu umeniacha? Na kadhalika. Lakini ukweli ni kwamba Mungu halali. Mungu wakati wote yuko pamoja na sisi. Anatutazama, anatukazia macho na anatupenda, anatupenda upeo kama anavyotuambia Paulo katika somo la pili. Wakati mwingine sisi tunalala kimwili pamoja na kiroho, au wakati mwingine tunakuwa tumelala kiroho lakini kimwili tuko macho. Wakati mwingine tunakuwa tayari kujitolea kwa mambo ya kimwili kuliko tunavyojitolea kwa mambo ya kiroho. Kumbe leo tunaalikwa tusilale kiroho, lakini vile vile tusilale kimwili. Yesu mwenyewe anatufundisha hilo. Kwa kutambua hilo kwamba Yesu hajalala, basi tutamtegemea siku zote za maisha yetu. Jambo lingine tunalojifunza ni kwamba daima tusitegemee nguvu zetu kwanza tumshirikishe Mungu kama nilivyosema. Lakini vile vile tusiwe watu wa kulaumu, bali tuombe msaada kwanza kutoka kwa Mungu. Jambo lingine tunajifunza ni kwamba kanisa linasafiri. Kanisa ni chombo, ndani kuna Yesu, lakini vile vile misukosuko haikosi. Tumsifu Yesu Kristo. Katika injili hii tuliyoisikia, bahari inawakilisha dunia, mahali ambapo sisi binadamu tunaishi, sisi ambao tuko wasafiri katika safari ya kuelekea mbinguni. Kile chombo walichokuwa wamepanda mitume pamoja na Yesu kinawakilisha kanisa, na Yesu mwenyewe yuko ndani ya chombo hicho. Sasa tuwapo katika kanisa, katika kanisa pia kuna misukosuko na changamoto mbalimbali. Wakati mwingine hizi changamoto na misukosuko zinatufanya sisi tupoteze imani, tushindwe kuhudhuria kanisa, tushindwe kujitolea katika mambo ya kiimani, mambo ya kanisa. Kumbe leo tunaalikwa kwamba tuwapo katika chombo hiki, yaani kanisa, misukosuko, dhoruba, changamoto mbalimbali zitakuja katika utume wetu, lakini tusikate tamaa na tusisahau kwamba Yesu daima yuko pamoja na sisi. Yesu hajalala. Anaonekana kama vile amelala, lakini yuko macho kiroho, yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo ni jukumu letu kumwendea katika sakramenti zake, kumsoma katika Injili takatifu tunapotafakari maandiko matakatifu. Lakini vile vile tumweke Yesu katika mashua zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mashua zetu hizo ni zipi? Mashua zetu hizo ni mioyo yetu, biashara zetu, nyumba zetu, kazi zetu na kadhalika. Tumfanye Yesu awe kipaumbele katika maisha yetu. Tumfanye Yesu atawale maisha yetu. Mahali popote pale tutembee na Yesu, tuwe na Yesu, na yeye mwenyewe atatusaidia, atatuimarisha na kutufanya tuwe na furaha na amani licha ya changamoto ambazo tunaweza kuzipata. Na mwisho kabisa, tuwasaidie watu kabla ya kuwakemea. Tumsifu Yesu Kristo. Wale mitume walipopatwa na hiyo dhoruba wakamwamsha Yesu. Yesu alipoamka mara moja akaanza kukemea upepo. Baada ya kukemea upepo ule na ile dhoruba ikatulia, bahari ikatulia, baadaye ndio akaanza kuwakemea, akaanza kuwaambia mna imani haba, kwa nini mmekuwa waoga? Kwa hiyo na sisi tunafundishwa kwamba tunapowaonya, tunapotaka kuwaonya watu, kuwasaidia watu, kwanza tuanze kuwasaidia kutoka katika changamoto walio nayo. Wakati Mwingine mtu anaweza akawa ana tabia fulani, yuko katika hali fulani kwa sababu zilizo chini, zilizo nje ya uwezo wake. Wakati mwingine tunakuwa tu watu wa kulalamikia, wa kuwakemea, lakini hatujui chanzo kilichopelekea wakaingia katika misukosuko hiyo. Kumbe tunaalikwa na Yesu kuwa wasaidizi wa watu wengine kwanza, kabla ya kuwakemea, kabla ya kuwasaidia katika changamoto zao. Ndugu zangu, katika Dominika hii ya 12 ya mwaka B wa Kanisa, tumwombe Kristo atujalie neema ya kutambua nguvu zake siku zote, ya kutambua uwepo wake katika maisha yetu siku zote. Atujalie neema siku zote ya kutambua, ya kutembea na yeye katika shughuli zetu tunazozifanya. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumemshuhudia kwa imani na matendo yetu popote pale tulipo. Tumsifu Yesu Kristo.